Omosh Jakababa.
Kata simba ok make yawa.
Ati mada ya kwanza, William Samoei Ruto anafanya kazi ama afanyi kazi? Mimi kama Omosh 1 hour, Ruto anafanya kazi. Kwa nini nasema Ruto anafanya kazi? Kazi ya kwanza William Samoei Ruto anafanya, ameongeza bei ya mafuta. Amefanya kazi au hajafanya kazi? Kazi ya pili, William Samoei Ruto ameongeza school fees. Anafanya kazi ama hafanyi kazi? Ya tatu, William Samoei Ruto kwa wiki moja anaenda nchi ya bure siku 4. Ruto anafanya kazi, hafanyi kazi? So ya nne, William Samoei Ruto anauza Kenya. Ruto anafanya kazi, hafanyi kazi? Kufanya kazi, yani kuna venye mtu anafanya kazi. Hata kukuja kusema oh, mimi Ruto nimeongeza bei ya mafuta, si amefanya kazi? Amefanya hiyo, amefanya kazi, amefanya kazi yake, amekuja kwa media, hiyo ni kufanya kazi. Huyo ndio William Samoei Ruto. Na Ruto alisema ni hustler, mwenye na deal naye ni hustler. Ruto deal na hustler, hawakusikia maneno. Kuna wenye waniona picha Raila Amolo Odinga wakaweka X, hataki kuona, aliweka X, wakasema oh, Ruto ni mzuri, Ruto ni ndugu ya Yesu. Bila hustler Ruto nyanyasa wa Kenya, tunyanyase Ruto, tunyanyase bado, tunyanyase bado, na hata uongeze mafuta lita moja ifike 500, hatuendi maandamano, hatuendi. Fanya kila kitu yenye unaweza fanya, no maandamano. Wakale wakiumia, Wajaluo wanaumia, Wakisii wanaumia, Wameru wanaumia, Kikuyu wanaumia, kila mtu anaumia Kenya. Ukiongeza bei ya mafuta umeongezea kila mtu. Ruto alitoa bar State House akajenga kanisa, tukasema bas, raundi tumepata Mungu. Mungu mwenye ametoa bar akaleta kanisa, akatuambia mlevi ni mbaya, akaleta Yesu. Sasa Yesu na mlevi, ukaambia chagua kitu moja. Wakenya wakachagua Yesu. Kumbe tulipimwa akili, tuliwacha Yesu tukachukua Satani. Tulidanganywa, tuliwekewa vitu mbili na ni warembo. Hatuchague kitu mzuri, uchague kitu moja uende nayo. Watu wakasema oh, picha ya Raila Amolo Odinga ni mbaya, William Samoei Ruto picha yake ni mzuri. Ndio saa hii mwenye hapa ukiongea nitakupiga leo, mwenye mulisema ni mbaya nina deal na sisi. William Samoei Ruto, William Samoei Ruto, oh, umefanya kazi one year. In one year mpaka sasa hivi venye tunaongea, nusu ya watoto wa Kenya waendi shuleni. In one year, nusu watoto wa Kenya waendi shuleni. School fees amepanda. Ruto akatoa pikipiki ya mafuta, akaleta pikipiki ya stima. Hiyo William Samoei Ruto. Na wewe tumia akili yako. Token, ati Ruto ameleta pikipiki ya token. Token. Hadi baka token saa hii. Ukitaka kujua serikali ya William Samoei Ruto, saa hii baka token ikibaki 10, unajua hiyo 10 unaweza kaa nayo hata kama ni siku 10. Token inaanza kulia. Ruto, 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 Ruto. Utakupiga. So serikali ya William Samoei Ruto, serikali ya UDA, Ruto anafanya kazi kwa watu wa UDA, lakini sio sisi. Juu wakati sisi tulikuwa tumeenda Supreme Court, sisi kama watu wa Raila Amolo Odinga, sisi kama watu wa Raila Amolo Odinga tulijua tu, tulikuwa tumejua hiyo kitu kienda Supreme Court, bas kama kawa tusaibiwa. Wakasema oh, Koome ni mzuri, Mwanamke
Ati atajali.
ati mwanamke raundi tuko na Koome mwenye alifanya William Samoei Ruto ni president. Mimi kama Omosh ni Uhuru Muigai Kenyatta. Uhuru angemia Raila Amolo Odinga baba, kesho William Samoei Ruto atakula Bible. Watu wote wa Nairobi, hata Osago, kujeni tujase Nairobi. Ruto angepita, kila mtu achukue mawe aweke abebe kwa mkono. Na raundi wanasikia nani Kalonzo anasema 2027. Ningependa kuambia Mkamba mwenye Mkamba, usifikirie sisi wenye huwa tunaamka asubuhi ati unaenda unapiga kura unarudi kwa nyumba unangoja Kalonzo Musyoka atumewe. Mutangoja bado mujaenda maandamano, bado mujaenda maandamano, mujakula tear gas. Sasa sisi wote kutana Mjaluo yote, angalia macho ya Mjaluo na uangalie macho ya Mkamba, utaona macho ya Mjaluo nyekundu, ya Mkamba ni white, hajakula maandamano. Wajui maana ya maandamano. So Bwana Raila Amolo Odinga, hata mimi kama Moses ningependa Kalonzo Musyoka asimame 2027. Kisu yenye tunasikianga, kile watu tunasikia tukishindwa. Mimi hata sasa kwa nyumba yangu sionagi TV. Nilivunja. Juu ukiingia kwa TV meno ya Kasaba. Hey. Tunaanza sasa tunaangalia katuni. Sisi wote tunaangalia katuni kwa nyumba. Utaangalia nini kwa TV? Raila utaangalia nini kwa TV? Tulikuwa tunanunua gazeti. Juu Raila ameongea, gazeti inaenda. Sasa kama Raila hajaongea, gazeti ziko tu hapa. Mwenye inafanyaga tunaamka asubuhi ni Raila Amolo Odinga. Mambo ya MP, governor, MCAs zinakujaga baadaye. Na kama Raila Amolo Odinga atasimama in 2027, naambia free, karibu nusu ya Wakenya hawatapiga kura. Ukweli, hawatapiga kura. Na mimi raoni Raila Amolo Odinga akisimama, baba akisimama president, mimi kama Omosh 1 hour, mimi kama Omosh 1 hour, raundi hata kama kukufa nitakufa, lakini nitalinda kura ya Raila Amolo Odinga. Mada ya pili, ati Kalonzo Musyoka akisimama president in 2027 inafaa chukue running mate wake kutoka wapi? Mimi kama Moses Jakababa, Kalonzo Musyoka, mimi kama Moses, bado hawezi simama president. Hiyo ni maoni yangu. Kwa nini nasema hivyo? Nakumbuka siku moja in 2013 Raila Amolo Odinga alikuwa anaenda kupiswa Kasarani. Ati mwanaume atoke. Wanaume walikuwa natoka. Mudavadi kutoka nje. Kalonzo Musyoka sasa hivi unataka kuwa president. Alichukua kifuli tano. Akapiga ako ndani na amepiga kifuli ndani. Na akaanza kupiga nduru. Na akaweka simu yake off. Ati Raila anakufa peke yake. Sisi tukakubali. Sisi hata uchukue Simba, uchukue Simba, uweke mbele. Uchukue Raila Amolo Odinga uweke nyuma. Tutajua baadaye. Sisi hata uchukue bunduki, chukua bunduki. Ko. Weka Raila Amolo Odinga mbele. Mimi kama Moses nitaweka watoto wangu kwanza mbele. Mimi sio muoga. Mimi sio kwanza nitajaribu na watoto. Kama inafanya kazi nitajaribu na watoto. Nikiona watoto wamekufa naweka bibi. Nikiona bibi natoka mbio. Nikiona wameua bibi.
Bado mimi sio muoga. Bado mimi sio muoga. Na hiki tunafanya hapa, kuna wabunge tulichagua sisi kama watu wa Azimio, wajaiongea, lakini wacha sisi tuambie William Samoei Ruto ukweli. Kenya itaki muoga. Kenya, kama wewe ni muoga, hama Kenya, enda Uganda. Hama Kenya, enda Tanzania. Kenya itaki muoga. Kenya itaki muoga. Alikufanya hey, unatoka mbio? Hapana. Sasa hata usiende wamekaa kaa, chukua mawe, kaa rada. Wakitupa juu, kimbia kidogo na urudi. Hiyo maana ndio tulisema maandamano, maandamano bila tear gas, maandamano bila tear gas, maandamano bila polisi, hiyo sio maandamano. Ikuwa tamu. Maandamano bila polisi sio tamu. Maandamano bila tear gas, hiyo sio maandamano. Juu tunataka wakitupa tunajificha. Unaona venye wanafanya, wakitoka tunarudi tena. Wakitupa tunajificha. Yaani ni mchezo tunacheza na hao. Lakini tukienda maandamano peke yetu, hiyo si utamu wa maandamano. So Wakamba, fanyeni training. Wakamba, fanyeni training ya 2027. Na sisi kama watu wenye tumeshafanya maandamano, tuko na experience ya maandamano. Najua Ukambani hakuna maandamano, sio unafanya maandamano wapi? So, sawa.
Namba 2 aingie. Nani anaingia?